Ni mwanafamilia wa Together Online, kutoka tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wake NJ mwenyewe. NJ was popping. Nampenda sana Tanasha Donna Oketch, anakuambia hi guys. Kiwa zake hapo anapiga story anakuambia hi guys. Nilikuwa na siku ndefu, nimefanya kazi since morning till now, so but I feel okay. I'm good. Vitu kama vile nakapenda sana Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch bana ameweza kuposti video hapa tofauti tofauti, video nyingi sana hapa kwenye page yake ya Instagram akiwa na mtoto wake NJ. NJ akiwa anasoma soma, si anasoma si anasikiliza mara katuni mara nini, mambo mengi sana lakini hapo kwa pembeni naona kama kuna msaafu Quran. Inaonekana Tanasha pia ni mpenzi wa kusoma kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Quran. Kwa sababu hapo unaona ameposti hizo picha na video tofauti tofauti zikimuonyesha yupo na mtoto wake. Nilikuwa ni mpenzi wa kusoma pia maandiko matakatifu. Jambo zuri sana Bi Aisha. Bi Aisha, jambo zuri sana hilo. Ni kitu kizuri pia ambacho nakifanya kwa sababu kujua karibu na Mwenyezi Mungu ni jambo jema na jambo zuri sana. Pia ukijua karibu na Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya vitu vinaondoka kwako, vitu viovu, watu ambao wanakusema vibaya, watu wenye roho mbaya wanakaa mbali na wewe. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch inaonekana ni mpenzi wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa Tanasha Donna Oketch kaweza kuposti picha tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram akiwa ana enjoy maisha akisema kwamba your time is coming. Your time is coming. Hebu tuone hizo video afu tuone wadau wanasema nini hapa kwa Tanasha Donna Oketch.
Nine.
Kabla ya kuangalia hizo video akaja akisema kwamba muda wako jamani unakuja, usinung'unike wala usiumie sana, your time is coming. Wakati wako utafika, usijisikie vibaya sana, ni swala tu la muda, kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa on point. Huyo ni Tanasha Donna Oketch akiwa ameandika ujumbe huo mzuri kabisa kwamba wakati wako utafika. Kila mtu aga na wakati wake, sema tu ni kwamba ukiwa na imani na ukafanya vitu kwa imani ya Mwenyezi Mungu, kwa kumwamini kwamba Mwenyezi Mungu na mimi atanisaidia one day na mimi nitakuja kuwa kama mtu fulani, basi muda wako utafika. Hakuna mtu ambaye ameletwa duniani kuja kuteseka. Hakuna mtu ambaye yuko hapa duniani aje ahangaike, ajute, ajutie kwa nini nilizaliwa. Hapana, kila mtu hapa yupo duniani kwa makusudi maalum na kufurahia maisha pia. Kwa Tanasha baada ya kusema hivyo akasema kwamba Queen, we love you so much. Yes, lakini inaonekana Tanasha unatafuna makucha yako. Na kama Tanasha inaonekana anatafunaga kucha, sio mbaya. Kuna watu wengine wanaonaga uvivu kukata makucha au kuwatafuta wale mama kucha si nini, mama nini nini wanaitwa. Wanasema kwamba ni kam ama wasema salamu kwa Tanasha Donna Oketch, kipenzi changu, ni mwanamke nikupendaye, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye busara na mwenye heshima. Wasema Tanasha, mbona hatujakuona huko na Hamisa Mobetto jamani, tatizo ni nini? Si mlisema mtakutana? Tatizo ni nini? Wasema kwamba nakapenda aka jamani, love you. Wasema kwamba this picture is so light. Wasema kwamba we Tanasha baby. Wasema kwamba Omah Lay Tanasha, mbona hii ngoma haitoki? Lini inatoka? Tanasha Donna Oketch featuring Omah Lay ni lini? Kumbe ni ngoma eh? Okay. So meeting with Hamisa Mobetto, umekutana na Hamisa Mobetto jamani. Wasema my role model, I love you so much. Nakupenda sana. Wasema kwamba surely. Wanasema kwamba we shingo mguu wa bia, shingo ya soda. Wanasema kwamba my role model, wanasema kwamba kusoma SMS za mpenzi wako. Wanasema kwamba you are looking amazing, pretty one like the Wanasema kwamba that's what I call it luck. Wanasema kwamba you're so beautiful Tanasha. Don't back to Diamond Platnumz is playing money. How is coming dating Zuchu? One look like a housemaid. Tanasha, you are so beautiful. Don't go back to Diamond Platnumz, please, I beg you. Wanasema kwamba vile akina Brayo was watching after kuona hii picha wanavyochanganyikiwa wakimwona Tanasha Donna Oketch. Si ndo akina nani hao? Wanasema kwamba siri ya kupata nywele ndefu, okay. Wanasema kwamba romantic lips, Donna you're so cute mami, you are so pretty. Wanasema kwamba nostangire adorable. Ay, sema inaonekana Kichina humu Kijapani. Wanasema kwamba siri ya kupata flat tummy, okay. Looking so beautiful. Wanasema kwamba nakapenda sana karembo. Wanasema kwamba so adorable. Are you Muslim? Huyo anamuuliza kwamba wewe ni Muislamu? Yes, kwa sababu ameona hapo Qur'an. Wanasema kwamba nzuri sana mashallah. Wanasema kwamba oh my baby. Wanasema kwamba aware some. Wanasema kwamba tinde ichwe Toilandro Marie Atari. Anasema mtoto mzuri lakini huwa hali deni hata mauoo aitoroka nayo. Wanasema my favorite, anasema so cute. Wanasema romantic lips, wanasema kwamba good looking Tanasha, so beautiful my darling. Wanasema kwamba he used you Diamond Platnumz. Yo beautiful mbebe. Wanasema correct, don't speak, let's work, speak and action. Correct, don't speak, let us work, speak and action. Wanasema may this year bring new happiness, new goals, new achievements, a lot of fuse inspiration on your life. Wishing you a year full loaded with happiness. Wishing every day of a new year to be filled with success, happiness and prosperity for you. Happy New Year, Tanasha Donna Oketch. Wanasema kwamba sawa watizii umetuacha lakini ndo utuvumilie ndo tuvalie miwani kama kaka kuona. Wanasema kwamba siri ya kupata nywele ndefu, okay, msanii ni kipenzi changu. Wanasema unafiki tutie pembeni, but Tanasha Donna Oketch ni mzuri sana. Huyu dada nampenda mno, fun forever. Wanasema Tanasha Donna red yellow sexy, can I get you on a date? Wanasema kwamba Tanasha kiboko yangu. Wanasema so gorgeous Tanasha, vile akina Brayo wanavyokutamani. Wanasema kwamba Zuchu you are so beautiful. Wanasema kwamba mkali wao, oh my mashallah, mzuri wewe, you're looking so good, so amazing, pretty, mrembo, uko vizuri sana, nakupenda sana wewe mwanamke, nakupenda, nakupenda mno. Wanasema kwamba people are really losing things with big people really lose things with a big loss for Simba. Tunakupenda ila nyota kama imefifia, hebu toa wimbo na Nandy uweze kuamka kidogo dada, toa nyimbo na Nandy uweze kurudi mjini tena. Wanasema kwamba you look so pretty amazing. Wanasema kwamba finest. Wanasema kwamba Lulu ni fisa. Lulu ni fisa si nini? Wanasema kwamba beautiful unakuwaga umeweza, lakini we mwanamke uko vizuri sana. Miloli Modo nakupenda sana Tanasha wangu, Tanasha popote ulipo, wewe ndo kila kitu kwangu. Hizo ni comments za watu, sijui una maoni gani? Weka comment kwa channel, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuja kushina kupata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.